Ndugu yangu pale amesema na jaji akataliwe. Nataka nilitolee kauli hili jambo. Ni ukweli kwamba katika mazingira ya kawaida jaji huyu anastahili kukataliwa. Lakini kwa ratiba ya mahakama, kesho mahakama tarehe 15 mwezi Disemba inaanza likizo ya mahakama. Likizo ya mahakama ambayo inakwenda mpaka tarehe 31 Januari. Jaji huyu angekataliwa leo, mahakama ingepata kisingizio, ingetumia likizo ya mahakama kama kisingizio cha kusema Mbowe na wenzake waendelee kukaa gerezani bila kuletwa mahakamani mpaka baada ya tarehe 31 Januari, waletwe mwezi Februari ndio wapangiwe jaji mpya. Tumeona kimkakati tusiwape mwanya wa kupata kisingizio hiki, waje tuendelee, umma uendelee kuona. Endelea naye pamoja na kuwa hatumwamini, hatumkubali na tunajua amefanya maamuzi yasiyokuwa na haki, lakini tutaendelea na tunaomba wananchi muendelee kuja kwa wingi kufuatilia kesi hii ili kuendelea kuwaona mashahidi wa michongo, mawakili wa michongo na majaji wa michongo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.